Bwana vipi bwana? Unaojua?
Eti unaojia.
Vipi bwana? Uko vizuri?
Safari yako ya mwisho hii kaka.
Hata wewe mwisho kaka, kwa sababu kutoka Angola unarudi tena nyumbani.
Ya mwisho group stage.
Sasa hizo ni ramli unapiga. Hizo ni ramli.
Ali ulisema
Uzuri ni kwamba tutamaliza mechi mbili nyumbani wote hapa. Tutamaliza sisi hapa Jumamosi, Jumapili tutacheza na Mwarabu. Moja tatu asubuhi ndio tutajua sasa ambaye anaendelea ambaye anabaki.
Sasa mimi sifiki mpaka Jumatatu. Mimi mustakabali wangu ni pamoja nao. Naujua kabisa.
Hata mimi naujua mustakabali wangu.
Unaujua eh? Vizuri. Na nashukuru sana.
Ali ulisema kwamba na haendi popote.
Afi hajui. Afi hajui.
Hiyo sio ramli.
Afi hajui huyo.
Hiyo sio ramli. Najua.
Hawatulii kwenye kigoda yani. Wana shughuli yao kwenye Confederation huko. Na wanajua kabisa kwamba inaweza kuwa kama safari ya mwenda wazimu. Katembea mbali mrefu alafu ukarudi bila kitu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, sisi tuna focus na mambo yetu. Ndio maana sisi na hawa tutazungumza nao Jumatatu. Sio mbali sana. Itakuwa ni tarehe 19, 20, 20 hiyo.
20.
Hiyo tarehe 20 hiyo sasa hiyo ndio waandishi mtatukuta. Tutazungumza nani ambaye kaenda, nani ambaye kabaki.
Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Hapana.
Sisi mambo yetu ni marahisi.
Hapana.
Ndio maana tunapata muda kuangalia na nyinyi.
Kaka, si mnaenda Angola? Si mnaenda Angola? Wale si Bravo? Basi inshallah kaka. Uzuri namba yako nayo. Na tunacheza siku Jumapili siku moja. Yaani wewe utaanza alafu mimi baadaye.
Mimi sio nitaanza.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaanza kuingia robo finali.
ndio nasemaje, si Jumapili kaka? Utaanza, mimi nitakuwa nipo zangu Mauritania hiyo. Nitakuwa na check hiyo kwenye Azam Max. Kuona pale. Pigia kaka, umeona unasitisha unawahi mbele, nitakupigia ndugu yangu, muwaona waangoza tu, maana naamini, mimi naamini. Leo mnarudi nyie
Tarehe 13.
13. Kwa akirudi huyu na uhakikishia waandishi wa habari, kauli yake itakuwa hii. Wana Simba tuna jukumu la kwenda kumaliza mechi hapo kwa Mkapa Waarabu. Hiyo ndio kauli yake. Hiyo akirudi hapa asipoizungumza mje mnikumbushe.
Kweli?
Sasa hivi anaondoka anatabasamu, lakini akirudi hapa kauli yake itakuwa ni hiyo. Hii mechi ni muhimu ya kumaliza kwa Mkapa tufuzu. Shekhe, wewe nenda Angola, mimi nakwenda Mauritania, tukapambanie nchi, tutawasiliana. Wala hakuna wasiwasi inshallah.
Ali bado kauli yako msimamo wako ni ule ule kwamba alama za Champions League ni kubwa kuliko
Bana, mimi nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Ngoja nika check in.
ya shirikisho.
Tutacheki ni wote, unataka nini?
Nawahi kupumzika.
Sisi nyie.
Nyinyi pateni muda wa kumhoji huyu kwa sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo mna muda wa kumwagaaga.
Subutu.
Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali.
Subutu.
We still have time.
Shida ni kwamba hawa waandishi hawaambii nyie ukweli.
Ambao
Yaani nyie mnapiga hesabu zenu alafu mnaona kama mmeshamaliza. Sasa hawa wanaona kama uoga hivi kuwaeleza kwamba zinaweza kufika 12 na mkabaki. Hawana ujasiri hata mmoja, hamna aliongea mpaka mimi nimeongea kwamba nyie hamuwaambii ukweli hawa kwamba zinaweza kufika 12 na wakabaki.
nyinyi mmesema hamfocus na mambo yetu.
Hawa sasa hawasemi, hawa hawawaambii, ila sisi sasa wanasema zitafika 7 hapo, zitafika ngapi na mtabaki.
Mmejuaje kama tutafika 12? Huo ukweli hawajui kwa sababu sisi hatujawahi kufikisha alama 9
Mbona juzi mdanganya?
game ya robo finali.
Juzi mdanganya.
Mfuatilia.
Juzi danganya.
Okay.
Aliposti kwamba eti Simba hatujawahi kucheza ligi ya mabingwa mechi 4 tukawa na pointi 4.
Kama mguu wa stuli.
Kipindi hicho sio alikuwa yuko wapi, Morogoro, sio Mtwara huko, anatafuta korosho huko. 2000 na ngapi ilikuwa shekhe ile? Na wapi? 2003 na 4 nafikiri.
Nimesema kuanzia 2020.
Akiwa kama msemaji wa Simba.
Ameedit huyo, alisema eti hatujawahi kutokea. Tukamwambia shehe, wewe mpira umeweza kufuatilia lini? Watu kumbukumbu. Kumbe kumbukumbu nafikiri kaenda kuedit, kasogeza miaka. Kaza 2020. Bwana ndugu yangu, pekee la heri.
Endelea kuhojiwa.
Tutakutana. Shamaliza mimi.
Au shamaliza?
Wewe endelea.
Sasa zamu yako unasemaje?
Njoo juu hapa. Sawa?
Kila heri baba.
Unajua mnapanda ndege moja ndugu zangu.
Inshallah ndugu yangu.
Pale mwisho baba. Mwisho baba.